1:6,
Biblia inatuambia katika Ufunuo 1:6,
that because of that capacity, then God has made us kings and priests unto our God.
kwa sababu ya huo uwezo basi Mungu ametufanya wafalme na makuhani kwake Mungu.
To him be glory and dominion forever and ever.
Kwake utukufu na utawala uwe milele.
Every one of you has the capacity to reign.
Kila mmoja wenyu uko na uwezo wa kutawala.
I want you to believe me today.
Nataka uniamini leo.
Believe the word of God.
Liamini neno la Mungu.
It's just a matter of time.
Ni swala la muda tu,
And the king in you will show up.
na mfalme ndani yako atainuka.
The priest in you will show up.
Kuhani ndani yako atainuka.
And when the king shows up, the palace will show up.
Mfalme akiinuka, kasri ya mfalme pia itainuka.
When the king shows up, the resources will show up.
Mfalme akitokea, rasilimali zitakuja.
When the king shows up, the divine helpers will be there.
Mfalme akiinuka, wasaidizi wa kiungu watakuwa.
When the king shows up, men of influence will be there.
Mfalme akiinuka, watu wa ushawishi watakuwa pale.
Oh, it is just a matter of time that the king in you will show up.
Ni muda mfupi tu, mfalme ndani yako atainuka.
And when you shows up, then you will be accorded the privileges, the opportunities, and all the resources that a king demands.
Akiinuka, utapewa fursa na nafasi na mali yote ambayo mfalme anahitaji.
I want to let you know, you've been made a king.
Nataka nikujulishe, umefanywa mfalme.
And the Bible says he has made us kings.
Biblia inasema ametufanya wafalme, ametufanya wakuhani kwa Mungu wetu.
He has made us priests and to our God. And there is one reason why: so that we may reign over the earth.
Ni sababu moja. Kwa nini? Ili tutawale duniani.
The king in you is coming up.
Mfalme ndani yako anainuka,
And that poverty will know, I cannot stay with the king.
na hiyo umaskini itajua, siwezi kukaa na mfalme, siwezi kukaa na mfalme.
Oh, I cannot stay with the king. When the king arises, there are some clothes that are going to leave your life.
Mfalme akiinuka, kuna mavazi zitakuacha.
When the king arises, there are names that are going to leave your life.
Mfalme akiinuka, kuna kanuni.
When the king arises, there is a company that will say, we are not in that category.
Mfalme akiinuka, kuna ushirika utasema hatuko kwa hicho kiwango.
I want to let you know, when you grow into a kingship, then there are things that will leave your life.
Nataka ujue, ukiinuka kuwa mfalme, kuna vitu zitakuacha, kuna hadithi zitabadilika,
There are stories that must change. There are narratives that must take a different direction.
kuna hadithi zitabadilika.
I want to decree and I declare that let the time be hastened.
Nataka kutangaza,
Let the time be hastened for you to show up as a king, for you to show up as a priest in the mighty name of Jesus.
iharakishwe, wakati uharakishwe, ili utokee kama mfalme, ili utokee kama kuhani, katika jina la Yesu.
I want to let you know the anointing flowing in this house, it is to give you a testament.
Nataka kukujulisha, upako iliyo hapa ni ya kukupa ushahidi, itakufanya mshuhuda.
It is to make you a token. And people will say, he has what kings have.
Watu watasema ana kile wafalme wana, ana utukufu ya mfalme, ana adhama ya mfalme, ana mamlaka ya mfalme, ana mazungumzo ya mfalme.
He has the glory of the king. He has the splendor of the king. He has the authority of the king. He has the talking of a king. He is no longer ordinary because there is a grace.
Yeye si wa kawaida. Kuna neema, kuna upako, kuna nguvu inaachiliwa kwa hii madhabahu.
There is an anointing. There is a power that is being released by this altar. As it was with Saul, he went on his way looking for donkeys.
Vile ilikuwa na Sauli, alienda akitafuta punda, aliporudi
But when he was coming back, he had already gotten an encounter. He left home as a donkey seeker.
alipatana, alienda punda,
But by the time he went back home, he was a king.
aliporudi nyumbani alikuwa mfalme.
Everybody was bowing.
Kila mfalme walikuwa wanampa saluti.
Everybody was saluting him because there was an anointing that provoked the anointing, the kingship in him.
Kulikuwa na upako
And the Bible tells us the time to seek donkeys came to an end.
iliyochochea mfalme. Biblia inatuambia wakati wa kufuatana na punda ikafika mwisho.
As you step into your office of being a king, I want to declare, may the season of you looking for donkeys come to an end.
Ukiingia ofisini ya kuwa mfalme, nataka kutangaza majira ya kutafuta punda ifike mwisho, ifike mwisho.
Come to an end. Every harassment, every mockery, every ridicule, every embarrassment, every shame, every mourning, every fear, let it come to an end, because you're plugging into an anointing that takes up the struggle, that takes out the hustling.
Kila mateso, kila dhihaka, kila kejeli, kila aibu, kila aibu, kila ombolezo, kila uoga ifike mwisho. Unakamata katika upako inayoondoa kung'eng'ana, inatoa kuhaso katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, this church is not for hustlers.
Natangaza kanisa hii si ya mahasala, kanisa hii ni ya wafalme, kanisa hii ni ya wafalme.
This church is for kings. This church is for kings. Hustling is a demonic language.
Kung'eng'ana ni lugha ya kipepo, inatuweka kwa utumwa.
It puts us into captivity. We are not hustlers.
Sisi si hustlers.